Ni Jimson Natson tena katika habari za kimataifa. Jeshi la Israel linasema kuwa lilimuua kiongozi wa kidini aliyekuwa anadokezwa kumrithi aliyekuwa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika shambulio la anga karibu wiki 3 zilizopita. Hashim Safieddine alifariki katika shambulizi la anga kwenye viunga vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, kulingana na jeshi la ulinzi la Israel IDF. Hezbollah, shirika lenye nguvu la Waislamu wa madhehebu ya Shia nchini Lebanon linalopigana na Israel, halijathibitisha kifo cha Safieddine, huku kiongozi wake wa awali Nasrallah aliuawa na mashambulizi ya anga ya Israel huko Beirut tarehe 27 Septemba mwaka huu wa 2024. Baada ya mashambulio ya anga karibu na uwanja wa ndege wa mji huo tarehe 4 Oktoba, maafisa wa Hezbollah walisema wamepoteza mawasiliano na Safieddine, huku vyombo vya habari vya Marekani vikiwataja maafisa wa Israel wakisema mhubiri huyo ndiye aliyekuwa mlengwa wa shambulio hilo. Milipuko hiyo mikubwa ilitikisa jiji usiku huo, ikiacha moshi mwingi ambao ungeweza kuonekana hadi asubuhi. Siku ya Jumanne, IDF ilitoa taarifa ikisema Safieddine aliuawa pamoja na Ali Hussein Hazima aliyeelezwa kama kamanda wa makao makuu ya ujasusi ya Hezbollah katika shambulio la makao makuu ya kijasusi ya shirika hilo mjini Beirut. Ilimshutumu Safieddine kwa kuelekeza mashambulio ya kigaidi dhidi ya taifa la Israel kwa miaka mingi pamoja na kushiriki katika michakato ya maamuzi makubwa ya Hezbollah. Hezbollah ni shirika la kijasusi, la kijeshi na kijamii ambalo lina nguvu kubwa nchini Lebanon. Limetajwa kama shirika la kigaidi na Israel pamoja na Marekani, Uingereza na nchi nyinginezo. Jina langu naitwa Jimson Natson.